Bana, baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Young Africans au vipi, kutokea uwanja wa KMC, Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Songea. Bana, game imeisha kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tupo na mchambuzi wa soka ambaye ametrend sasa hivi, lakini binafsi sijui kama kasomea uandishi wa habari au sijajua ametumia mbinu gani kujua mpira, lakini ni mmoja kati ya watu ambao nimeona anajua sana mambo ya mpira na anajua kuchambua. So leo bana tutaona madini kadhaa, lakini naomba ujitambulishe. Watanzania wengi sana nimefanya challenge kuwauliza jina lako wanashindwa, lakini wanasema tu huyu mtu tunamjua. Unaitwa nani?
Elizabeth Erasto.
Elizabeth Erasto.
Ndio.
Sawa. Bana, unaizungumziaje game hii ya leo?
Game ilikuwa nzuri. Watoto wa Songea wamekuja na game plan ambao wameonyesha ushindani mbele ya Young Africans, na ukizingatia Young Africans ni timu ambayo inatetea mataji yote. Kwa hiyo kabla sijawaandareti Young Africans, naomba niwapongeze Songea United kwa kile walichokifanya kwa kuleta upinzani ambao pengine hata kwenye timu za ligi kuu zimeshindwa kuonyesha upinzani mbele ya Young Africans, wakiondoka wakiwa wamepigwa goli 6, goli 5, goli 4. Lakini hawa wanaocheza champion wameonyesha ushindani, wameonyesha ni jinsi gani tunaweza kuwazuia Young Africans, pamoja na kwamba wataweza kutufunga lakini wasitufunge kwa idadi kubwa ya magoli. So nathubutu kusema kwamba niwapongeze Songea United, na kabla sijawaandareti Young Africans, Songea United walikuja na mpango mkakati wa kuweza kuwazuia Young Africans, kitu ambacho kimewapa challenge kubwa na wameona wapi walipokosea. Sio kwamba hawakushindwa, lakini kuna timu nyingi ambazo tumeona zimetolewa na champion ambazo zinacheza ligi kuu, lakini zimeenda kukutana na timu za champion zimeweza kutolewa. England, Liverpool walitolewa na timu ya champion. Miaka kadhaa iliyopita Simba Sports Club waliwahi kutolewa na timu mbili za champion. Kwa hiyo ni lazima uwaheshimu. Ni bora ukacheza na timu ambayo inajua mfumo wa mpira kuliko kucheza na timu ambayo haijui mfumo wa mpira. Hiyo timu ni lazima itakusumbua. Lakini yote kwa yote tunapenda kuwapongeza Songea walichokifanya na kwa upinzani waliouleta mbele ya Young Africans, na ukizingatia kuna timu kubwa nyingi ambazo zinacheza ligi kuu zimeshindwa kuonyesha upinzani kama walioonyesha Songea United. Wameweza kuwadhibiti Young Africans na kujua ni mchezaji gani wa Young Africans ambaye ni hatari, tuweze kumzuia ili asiweze kutudhuru. Unaona Aziz Ki ni mchezaji ambaye ukimwachia nafasi 2 mpaka 3 anaweza akakudhuru, aidha kwa kufunga au kwa kuasisti, kitu ambacho wamekuja wakijua mchezaji hatari ni mchezaji Aziz Ki, kuna Ikangalombo, kuna Pacome, tunaweza kuwadhibiti hawa wasiweze kutudhuru kwa kiasi kikubwa cha magoli, na wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana Songea kabla sijawaandalia Young Africans.
Kipindi cha pili tumeona mabadiliko. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia ni Farid Musa. Kwa Farid Musa tunajua anapambania namba kwenye kikosi cha Young Africans. Ni kitu gani ambacho kimepungua kwenye game ya Farid Musa yule ambaye tunamjua, kwa kile ambacho anakiona uwanjani, kile ambacho anakifanya?
Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba Farid Musa kuna kitu kimepungua, lakini unatakiwa uwapongeze wale ambao wameweza kumfanya yeye akae benchi. Mchezaji akikaa benchi sio kwamba ni mchezaji mbaya, na wala uongozi unapoenda kumapproach mchezaji kumsajili sio kwamba wanasajili mchezaji mbaya, wanasajili mchezaji ambaye wanajua wana uhakika naye kwamba huyu atakuja tusaidie. Ndio maana watu wengi walifikiri kwa msimu huu unaoanza walitegemea Farid Musa kuachwa, lakini kocha aliopti kumbakiza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alikiona anacho. Leo hii Farid Musa ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 na ana uwezo wa kucheza fullback. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Farid Musa ni mchezaji ambaye kwangu mimi si opti kwa timu kumwacha. Kwanza ni mchezaji ambaye ukikosa wachezaji wengine, yeye ana uwezo wa kukupa kitu ambacho anaweza kukupa na kuisaidia timu. So amekaa sana benchi na ameingia kwenye game yake ya kwanza ya CRDB na umeona ameisaidia timu yake kufunga. Haijalishi hajatoa pasi, hajafunga yeye, lakini uwepo wake yeye uwanjani unaweza kusaidia timu kwa wachezaji wengine wakapata nafasi na wakaweza kuscore, kuisaidia timu kupata matokeo.
Unazungumziaje Pacome ambaye ameibuka kama man of the match?
No doubt kwa Pacome, hamna mtu asiyejua uwezo wa Pacome, na ukiwa unamwandareti Pacome utakuwa hujui mpira na utakuwa una mapenzi yako wewe mwenyewe, lakini Pacome ni the best mchezaji ambaye tunaye kwenye ligi yetu. Na kitu kingine, Pacome ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo katika mazingira yoyote yale, na kwa kuangalia yuko katika eneo gani, anacheza katika eneo gani, anaweza akakupatia performance yake, haijalishi atakaa nje kwa muda gani, atakaa benchi kwa muda gani, lakini anapoingia akapata nafasi, anao uwezo wa kukufanya ukapata matokeo muda wote na wakati wowote.
Bwana, tarehe 2 Yanga atakuwa Tabora, lakini tarehe 2 Simba atakuwa Misri. Mchezo wa watani wa jadi wa kimataifa, unaweza ukasema nini kwa watani wa jadi?
Mimi niwatakie kila la heri Simba Sports Club. No doubt Simba uwezo wanaokuwa wanaonyesha katika michuano ya kimataifa, wamekuwa na wakati mzuri sana ndani ya hii miaka 5 wakiwa wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa, wanakuwa wanafanya vizuri sana. So ninachowaomba wasiende wakiwaandaleti Al Masry, kwa sababu Waarabu wao wana desturi yao au na utaratibu wao wa kucheza kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanatakiwa waende, wanatakiwa wakubali kwamba wanaenda kwenye ardhi ya Uarabuni ambao wao wanatakiwa wawe kama timu ya pili. Haijalishi ana muda gani anashiriki michuano ya kimataifa na alikuwa anafika wapi, lakini unapoenda kwenye ardhi ya mtu mwingine unatakiwa umrespect kwanza, na mpinzani hautakiwi kumdharau. Ukienda na mentality ya wewe kwamba wewe ni bora zaidi yake, hicho ndicho kinachowakosti vilabu vingi, mwisho wa siku wanapoteza.